Karibu kwenye Sema na Citizen. Acha sasa tuelekee Bungoma na Taita Taveta tusikize maoni ya wananchi kabla ya kukamilisha mazungumzo yetu kuhusiana na uamuzi tu wa wanasiasa, desturi yao ya siku hizi ya kuzungumza makanisani na kutoa cheche za maneno na mengine yawe ni ya uchochezi au ya kuudhi.
Ni swala la sheria za kanisa. Why should they allow watu kwenda kwenye mazishi kuanza kuzungumzia haya maswala? Yale matamshi ambao wao hutoa pale mahali hata vile vile hudunisha yule aliyefariki na jamii ya waliofariki. Ni kwa nini mwanasiasa asitumie resources zake kutengeneza mkutano, kuita watu mkutano wa kisiasa, aseme ajenda zake na yale mambo ambayo labda yanamuudhi ama anafikiria ni lazima aambie wananchi?
Kutoka enzi ya zamani, matanga na mambo yote ya watu kukusanyika ndio mahali watu wanaweza kusema mambo yanahusu jamii. Ile kitu tu ambayo siwezi kubali ifanyiwe kwa matanga ni watu kwenda huko na nia ingine kuanza kupigana kwa matanga na kuanza kutukanana.
Viongozi hawatakikane waende matangani ama kanisani kwanza siasa, maana pale watu kwa mfano matangani watu wanaomboleza, haitakikani tena yeye aende anze siasa zake pale. Sasa wale wenye ameenda kuwatia moyo wanakuwa tena wanaanza kusikia mambo ya siasa. Sasa haitupi motisha hiyo.
Wakati unapiga siasa, unakumbe pale mbele, huo inatakana mimi kama kiongozi naongoza ibada ni kupatia ratiba jinsi utasimama na useme jambo. Si ya kwamba wa Mungu kwanza kusema jambo. Simama usalimie watu, waambie watu poleni sana kwa yale yametokea. Tukimaliza nini mazishi, now you can talk to your people because mazishi tumemaliza. Sasa unaweza kuongea na watu kwa sababu tayari hiyo mazishi tumemaliza. Lakini huwezi kuingia ukute nimepanga mazishi na watu wamechangia, wewe unakuja kuingia maana umekuta nimekutengenezea watu.
Ni kauli ambayo inaonekana kuungwa mkono na kila mmoja hata hapa studio, lakini tumalizie tu kwa maoni ya wananchi. Kwa kifupi tu, kuna baadhi ambao wametuma maoni yao na maswali kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mmoja hapa ameandika kwa Kiingereza, I wonder with my fellow Kenyans, they are the ones who invite them or they get excited when pastor says there is a politician who is coming. Ehe. Kuna mwingine tena. Ay. Wasalimie wageni kwanza, wacha tuambiane ukweli, makanisa yetu siku hizi ni biashara. Ehe. Mashahidi wa Yehova ndio waumini pekee wasiojihusisha na siasa ulimwenguni. Hawa wengine wote siasa ni nguzo ya ibada zao. Waumini wenyewe wanapenda kusikia siasa mahala popote. Na mwisho ni kusema kweli, wanasiasa waache kufanya siasa kwa nyumba ya Mungu, na pasta nao waache kuwapa hao wanasiasa nafasi ya kufanya siasa. Wanakuwa kama wanaabudu wanasiasa kwa sababu ya pesa zao. Nafikiri mengi tumeyajadili, tumeyagusia. Mark Bichachi, najua unataka kutoa mchango wako, lakini nafikiri kwa kila mmoja nimpe dakika mbili mbili tu. Hisia za mwisho, la pia kuchanganya na hili swala la kuzungumza katika maeneo ya mazishi. Watu wamekwenda kufarijiana matangani na kadhalika, lakini yale yanayozungumzwa pale kwa kweli hayana heshima yoyote kwa yule mwenda zake. Na utakuta mara nyingi yule mwanasiasa hata hamjui yule mwenda zake, lakini amekwenda pale kuzungumzia mambo mengine tofauti. Na pia isitoshe, tumeweza kuona pia katika makundi mengine unakuta kuna makundi ya mwanasiasa na makundi yanayompinga mwanasiasa, basi wanazozana na hatimaye kuvuruga hata matanga na mazishi. Nafikiri pengine changanya pamoja na yale maoni ulikuwa unataka kuzungumzia,
Maoni ambayo ni nani haya? Katika makanisa mengi, dada akitungwa mimba pasipo na mme, basi atafukuzwa kanisani na aseme ulikuwa kwenye worship team na sasa umeondoka kabisa kwa sababu umefanya uovu.
kwa sababu wamefanya uovu.
Lakini mwanasiasa anakuja pale, ameiba mashamba mengi tu, ameiba hela nyingi tu, lakini kisha tunampa nafasi. Tunasahau yule yule mwanasiasa ako katika magazetini akisema mimi nataka mtupe nafasi katika bunge ili niwe na insurance ya mke wangu, mke wa pili, mke wa tatu na watoto wengine zaidi. Lakini yule mwanasiasa akija katika kanisa tunamkubali kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hela. Na hayo ndio makosa ambayo kanisa inatenda. Na hiyo tabia mbaya, na shekhe nitampa nafasi ataongelea haya zaidi, ni kwamba tukiangalia katika taratibu za ndoa, taratibu za ibada na taratibu za kuzika, inakuwa kwamba sisi kama Wakristo sana sana Tunaipa ile taratibu nafasi ya kuingiwa yale maudhui na mada ya wanasiasa. Inakuwa ni nafasi ya badala ya kuombeleza, inakuwa ni nafasi ya kujibobea na kujipa umaarufu kama wanasiasa.
Umaarufu.
Na tusipoachisha tabia hizo, basi yale ambayo yatatendeka katika society yetu ni kwamba wale ambao ni watoto wetu wataendelea kusema kwamba yule ambaye ni influencer namba moja ni mwanasiasa, namba pili ni mwanasiasa. Na ukimwambia nini ambacho anahitaji kuendelea katika maisha, atasema basi mimi nina connections za kutosha, najua watu wengi wa kutosha, si lazima nisome, nitakuwa mfisadi, nitakuwa mwizi, na kisha nitakubaliwa katika kanisa, nitakubaliwa msikitini, nitakubaliwa kila mahali, kwa sababu pale ambapo mtu anasimama katika kanisa na mhubiri anasema chukua, simama mbele ya watu, basi pale pale umempa idhini ya kusema kwamba niige mimi, mimi ndio na tabia ambazo zinafaa.
Kasisi Agola.
Well, nafikiria ya kwamba mambo yangu ya mwisho itakuwa ni kwamba nitazungumzia wachungaji, ya kwamba wachungaji ndio wamewekwa kuwa walinzi katika madhabahu, na ni wao wanafaa kutunza madhabahu, kulinda madhabahu, kupeana mwongozo kwenye madhabahu, na hiyo ni kazi ambayo hakuna mtu amepewa isipokuwa ni yeye. Na hata kanisa yenye imekutuma huko, hata kama ni yako ulianzisha binafsi, lazima iwe na mwongozo, lazima iwe na oda, na watu waone ya kwamba mchungaji wetu ni mchungaji ambaye ana mwongozo na kila kitu ambacho anafanya inaandamana na matakwa ya kanisa. Ya pili ni kwa viongozi wa kisiasa. Hakuna mtu atawafukuza kwenda kanisani.
Au kuwazuia,
Hakuna mtu atawazuia kuja kanisani. Hakuna mtu atawazuia kuwa kama waumini wengine ambao wanakuja katika huduma na katika ibada. Walakini unapoambiwa na mchungaji ya kwamba yale unayotenda ni mazuri hata kama ni mabaya, huyo anakupotoza na hakuna njia ambayo atakufanya ukue ama uhepe adhabu ya Mungu. Unapokuja na mambo ambayo hayafai, matusi, hela za kuiba na kila kitu ambacho umetenda na kila mtu anakujua, hapo hata kama huyo mchungaji anakupongeza, anakuruhusu, yeye anakupoteza na hakuna vile anakusaidia. Na kwa hivyo unapokuja kwa madhabahu, jua ya kwamba hapo ni kwa madhabahu. Hakuna mchungaji ataenda parliament apewe nafasi kuingia na kuongea. Na hata wewe ila kuomba, na hiyo iko katika ratiba ya siku hiyo.
ila kuomba tu wakati wa sherehe zinapoanza. No.
Lakini unapokuja kanisani, hata wewe hauko katika ratiba ya ibada. Wacha watu wasikie neno la Mungu, wajengwe kiroho na warudi nyumbani, wewe ukiwa mmoja wao, na kila mtu apate nafasi ya kutubu mbele ya Bwana.
Bila shaka.
Wachungaji, mueni gatekeepers katika kanisa. Wanasiasa, endeni hapo kama waumini wengine.
No. Sheikh, nataka uzungumzie hili swala la fujo matangani na hata kutatizwa na wanasiasa na kadhalika, unapotoa maoni yako ya mwisho pia.
Maoni yangu ya kuongezea kuhusu yote tuliyoyazungumza, mimi nataka kutoa dawa naoiona kutokamana na mafunzo ya Uislamu kuhusu magonjwa haya tulionayo. Dawa ya kujiponya na maradhi haya ni sisi kushikamana na dini zetu sawa sawa. Tukijiuliza sisi kuhusu hawa wanasiasa wanaoshangiliwa kwenda machangani, huwa ni kwa sababu gani? Tutapata ni kwa sababu ya michango. Kwa nini tunataka michango? Tunataka kuwazika maiti wetu kinyume na Ukristo unavyotuambia, kinyume na Uislamu unavyotuambia. Tunataka michango kusafirisha maiti, tunataka michango kununua masanduku makubwa, tunataka michango ya makaramu na kupika mapilau mengi na mibiriani.
Au nguo
Kwa hivyo tutataka pesa za tukirudi tukazika vile ulivyotaka Uislamu, ulivyotaka Ukristo, hatutohitaji michango.
ya wanasiasa.
Tukitohitajia michango, hatutompa mtu nafasi ambayo hastahiki kuwa nayo. Wewe uone uovu tunaofanya, waja kusimama wewe kwenye matanga, watu wamefiliwa na mpendwa wao, wewe umzungumze mwanasiasa fulani, umtukane, upigiwe makofi. Hayaelekeani, hayafanani haya kabisa. Yanatutoa sisi kwa sura za watu ambao hatuna hata akili.
Bila shaka. Pasta Mzungu, sina dakika zingine, pengine sekunde chache tu, kwa kifupi tu mwelekezo.
Nimrod, nataka kusema maneno mawili.
Wanasiasa wanaelewa dini ni nini na wanadini wanaelewa siasa ni nini. Mwito wangu ni mdogo sana, tupeane heshima panapohitajika heshima. Mchungaji, jiheshimu na uheshimu neno la Mungu, na sisi wote tumheshimu Mungu. Mwanasiasa, jiheshimu na kazi yako, kama vile kasisi alivyosema kwamba hakuna siku moja mchungaji ataenda parliament aseme mimi kuna hili jambo limenishika nataka kusema, na apewe tu nafasi pasipo kufuata mfuatilizo uliopo.
Taratibu
Kwa hivyo nafikiri kilichopo ni kwamba Wakristo ama wachungaji tunamkosea Mungu heshima kwa kupenda sisi wenyewe. Na unajua mtu anapofanya uamuzi kufanya uovu, anafanya uovu na huo ni uamuzi. Kwa hivyo mwito uliopo ni kwamba tujirudi na tujirejelee sisi wenyewe kujua ya kwamba tunalolifanya si sawa, maandiko jinsi yalivyo sivyo. Na hata wanasiasa wengi wala wanaosababisha haya mafarakano katika mazishi na katika hafla tofauti tofauti hawafanyi kwa kutokujua, ni kusudi tu na ubinafsi ulioko ndani mwao na kuto kumcha Mungu. Ikiwa hofu ya Mungu itakuwepo ndani mwetu, hata mwanasiasa anapotamka maneno katika ibada ama katika mazishi atakuwa na heshima.
atajirudi.